الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Eid el-Fitri ni sikukuu inayoidhinishwa mara tu baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani wa siku 30. Na sikukuu hii huadhimishwa na Waislamu wote duniani. Mapokezi ya kumaliza mfungo ndiyo Idi yenyewe. Shamla shamla, bila kusahau heka heka nyingi hasa katika maeneo ya masoko. Hawa wakiingia na hawa wakitoka. Ni furaha kila mahali. Tamaduni hii imezoeleka sehemu nyingi, japo huzidiana kulingana na wingi wa watu katika eneo husika. Kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam, Kariakoo, ndiko kwenye shughuli yenyewe. Lakini kinyume na matarajio ya wengi, wafanyabiashara wanagugumia maumivu makali katika kipindi hiki.
Hii ndio kazi yangu ya kila siku nayoifanya, na kati ya maisha yangu yote naendesha kwa ajili ya shughuli hii, na mpaka hivi sasa tupo kwenye changamoto la sikukuu na tumeandaa matunda pamoja na bidhaa aina mbalimbali kwa ajili ya sikukuu. Lakini changamoto ya sikukuu ya mwaka huu mpaka sasa imekuwa ni duni zaidi kutokana na hali ya uchumi, imekuwa hali ya biashara imekuwa ni ngumu zaidi kuliko vile tunavyotegemea.
Sasa hivi kusema ukweli ni ngumu kwa kweli, biashara ni ngumu.
Wateja hawaji au nyinyi mnanunua kwa bei?
Wateja sisi tunanunua kwa bei na wateja hawafiki bei.
Hapana, hii kwa kweli mpaka sasa si kwa ajili ya kuogopa habari ya bei, ili tu kutokana na hali ilivyokuwa ngumu ya kipesa ndio kitu mojawapo kinachochangia mpaka watu wanashindwa kufika sokoni kuja kununua mazao. Eh bwana, hali ya ugumu wa pesa imekuwa ni ngumu sana kupatikana.
Sikukuu ya mwaka huu tofauti na sikukuu zilizopita, wateja ni wadogo. Kwanza biashara zenyewe tunakununua kipindi cha msimu wa biashara, wauzaji wananunua wanatuuzia bei kali. Kwa maana na sisi huku tunakouza kwamba walaji wanaona kama sisi tunauza bei kali kwa kutaka faida nyingi sana, lakini kumbe hakuna faida aina yoyote. Siku za nyuma sikukuu kama hii hapa kupishana inakuwa ni shida sana. Lakini sasa hivi toka ulivyoona ulivyokaa hapa umeona kuna wanunuzi, tunakaa tu, yaani hata bibi yako sijui atadela kama atapata.
Nyuma ilikuwa ni nadra kuwakuta wafanyabiashara wakiwa bado na rundo la bidhaa kama hivi sasa. Tena wapo ambao majira kama haya wanakuwa walishafunga biashara tayari kuipokea sikukuu yao. Lakini sasa ni tofauti kabisa, hali bado ni kitendawili kwao.
Serikali ningeomba mpaka sasa kidogo ituangalie kwa sisi wafanyabiashara au sisi watu wadogo, jinsi ya biashara zetu zinavyokwenda na uendeshaji wenyewe ni jinsi ulivyo, ili tu watuboreshe mipango iwe mizuri zaidi na wafanye walegeze masharti ili tu mpaka sasa biashara ziwe chini na hawa walaji wawe wafike sokoni.